Jiji la Nairobi lilikumbwa na mshtuko mkubwa Jumanne usiku, tarehe 9 Septemba mwaka 2025, baada ya wakili maarufu Mathew Kyalo kupigwa risasi na kuuawa katika shambulizi la ghafla. Tukio hilo lilifanyika karibu na Galleria Mall, eneo la Karen South, kando ya barabara ya Magadi, katika kile kilichoelezwa kama shambulizi lililolengwa na kutekelezwa kwa ustadi wa kijinai. Mashahidi na ripoti za polisi zinasema kuwa Mbobu, aliyekuwa akiendesha gari lake binafsi, alivamiwa na mtu aliyekuwa kwenye pikipiki aliyekaribia upande wa dereva na kufyatua risasi kadhaa zilizopasua kioo cha mbele cha gari na kumpiga wakili huyo mara kadhaa, ikiwemo risasi iliyomjeruhi usoni. Shambulizi hilo lilifanyika kwa muda mfupi mno na kusababisha hofu kubwa na msongamano wa magari katika eneo la Galleria, huku watu wakikusanyika kushuhudia kilichokuwa kimetokea. Mbobu alikuwa ni mtu mashuhuri sana katika taaluma ya sheria nchini. Alikuwa mshirika mkuu wa Kyalo and Associate Advocates na pia mwenyekiti wa Political Parties Dispute Tribunal. Aidha, alihudumu kama mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Nairobi na Kenya School of Law akiwa na shahada ya sheria pamoja na shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Georgetown, Marekani. Alijulikana pia kama msuluhishi kitaifa na kimataifa na alikuwa mwanachama wa heshima wa taasisi mbalimbali za kitaaluma. Mauaji haya yameibua hisia kali kutoka kwa viongozi na taasisi za kitaifa. Spika wa Seneti, Amason Kingi, alilitaja tukio hilo kuwa uovu wa kinyama na ukatili na akatoa wito kwa vyombo vya usalama kufanya uchunguzi wa haraka na wa wazi na wa kina ili kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Kingi pia alimkumbuka Mbobu kama mwanafunzi wake wa zamani katika chuo cha Nairobi, akimwelezea kama akili angavu katika taaluma ya sheria. Kwa upande wake, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, alieleza masikitiko yake kupitia mitandao ya kijamii, akisema mauaji hayo si tu shambulizi kwa familia na wenzake, bali pia ni tishio kwa utawala wa sheria nchini. Aliitaka serikali na polisi kufanya kazi kwa kasi ili kuleta ukweli wa kilichotokea na kuhakikisha haki inapatikana. Mpaka sasa, sababu ya mauaji hayo hayajajulikana wazi, huku juhudi za vyombo vya dola kuwasaka wahusika zikiendelea. Hata hivyo, kifo cha wakili Kyalo Mbobu kimeacha pengo kubwa si tu kwa familia na marafiki wake, bali pia kwa jamii ya kisheria na kitaaluma nchini Kenya, ambapo alikuwa muhimili muhimu wa utetezi wa haki na sheria. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan, almaarufu JD.